Mwaura. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kwamba hakuna haja ya kutaharuki kabla ya sherehe za siku kuu ya Madaraka, ijapo Kenya hadi sasa imenakili visa 28 huko Kisumu vya aina ya corona iliyogunduliwa nchini India. Akiongea katika ikulu ya Nairobi baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema wizara hiyo kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kisumu imehakikisha kwamba visa vyote vinatengwa na kudhibitiwa. Tizama. Sherehe za kuadhimisha siku kuu ya Madaraka jijini Kisumu Jumanne ijayo zitaendelea kama ilivyopangwa baada ya Wizara ya Afya kuwahakikishia Wakenya kwamba hakuna sababu ya kutaharuki. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye alikuwa akiongea katika ikulu ya Nairobi, amesema wizara hiyo inafanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisumu kuhakikisha kwamba wageni wote walioalikwa wanazingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Top of all these discussions, of course, is the safety of our people, and to ensure that even as we celebrate, we do not celebrate at any cost, particularly at the cost of losing people. It is unfortunate that we cannot have the kind of celebration that we could have had in Kisumu on Tuesday. We cannot all come together as we would have wanted to be in Kisumu, but we are together in spirit, we are together in understanding, we are united as a team to ensure that we celebrate, but yet we celebrate in a manner that we can be happy about the next day.
Amehimiza wale wote walioalikwa kutoogopa aina ya korona iliyogunduliwa nchini India baada ya visa vya ugonjwa huo kuripotiwa jijini Kisumu, akisema usalama wao umepewa kipaumbele.
The Indian virus, the 667 virus, is already here in Kenya, in Kisumu. We don't want to cause any panic, but I think what we are saying is emphasizing on the need to adhere to the measures so that we keep our distances.
Wakati huo huo, Kagwe amewashauri Wakenya waepukane na mikusanyiko ya watu na wafuatilie sherehe hizo wakiwa nyumbani kwao.
Avoid any crowding. To avoid crowding in the streets, to avoid crowding in the markets, to avoid crowding in other social gatherings that can eventually portend ill for us.
Viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Nyanza pia walikutana na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ambapo walijadili ajenda za maendeleo katika eneo hilo kabla ya maadhimisho ya mwaka huu ya sherehe za siku kuu ya Madaraka Day siku ya Jumanne.
And we've discussed issues of development starting from the issues that were raised in the first meeting in Kisumu. And we are pleased as leaders from the region that a lot has happened since we last met. There are projects that we had in mind, like Muhoroni Mamboleo Road, like the lake infrastructure, like the special manufacturing zone, like the health facilities, like the road infrastructure.